Mapigo haya ya moyo ni mfano wa yale utakayoyapata pindi utakapoendelea kutazama video hii usiku huku ukiwa na pressure. Ebanae, katika video hii tumekuletea matukio 7 ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera huko monchwari na mengine huko hospitalini. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinomanoma. Jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao siku hiyo walikuwa maeneo ya shuleni huko bweni. Mara ghafla wakaona katika darasa moja kulikuwa kuna wakataa na kuzima na mambo ya ajabu yakawa yanatokea. Observe.
Oh, no sea huevón, no.
Sara.
Oh, Yara, oh.
Puta madre, no jodas, yo no voy a ir, yo.
Oh, vamos a ver, mierda.
Ah, puta, no sea huevón.
Oh, concha tu madre, se abrió la puerta, oh.
No, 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 no.
Oh, Yara. Oh. Oh, huevón, corre, corre. ¿Qué chucha? ¿Qué fue eso? Oh. Corre, huevón, corre. Oh, Yara. Oh, corre. Oh, no sea huevón, no, qué chucha. Oh, Yara. Oh, corre, huevón, corre. Oh.
Uy, la silla.
Oh, Lucho, me dio miedo. Oh, no prende la luz. Oh, oh, Lucho, ven, ven, corre. Corre, mierda.
Cha ajabu, katika darasa lile hakukuwa na mtu yeyote zaidi ya vijana hao. Vijana wale baada ya kuona hali hiyo, iliwafanya wachukue simu zao na kuanza kurekodi tukio zima, ili pindi kesho itakapofika wakiwaelezea watu na wao waamini. Je, kama ingekuwa ni wewe, ungeweza kusogelea eneo hilo? Sidhani kwa wabongo. Vijana wale baada ya kuposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ni kweli katika darasa lile kuna mambo ya ajabu ambayo mara nyingi hutokea nyakati za usiku, na kuna wengine wakasema kwamba huenda vijana wale wameedit video hiyo ama wamecheza video hiyo. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kinachoendelea hapa? Tukio hili lilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye aliposti video hii akasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane huko monchwari. Mara ghafla akashangaa kuona maiti moja inaanza kuinuka. Watch. Did you see that? Kijana yule alipoposti video ile alisema kwamba mwili ule ulikuwa umeshathibitishwa na madokta kuwa umeshapoteza uhai. Sasa cha ajabu, siku hiyo akashangaa kuona mwili ule unakuwa unajiinua na kisha unajilaza tena. Kijana yule baada ya kuposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walicomment wakasema kwamba huenda mwili ule ulikuwa unainuliwa na mzimu ambao ulikuwa pembeni yake, na kuna wengine wao wakasema kwamba huenda kijana yule amegairi kufa. Bana, kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakufikishia, halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Ni nini unafikiria kuhusu tukio hili? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na CCTV kamera katika hospitali moja ambayo siku hiyo ilionyesha kuwa kuna gari la ambulance ambalo lilikuwa limefika eneo hilo. Mara ghafla mambo ya ajabu yakaanza kutokea katika gari lile. Watch.
Did you see that? Dereva wa gari lile alikuwa kashaondoka eneo hilo huku akiwa ameacha mlango wa gari wazi, lakini cha ajabu mlango ule ukajifunga wenyewe. Watch careful. Na baada ya mlango ule kuweza kujifunga namna ile bila ya mtu yeyote kuwa ndani ya gari lile, mara ghafla mlango ule ukaonekana tena unajifungua. Did you see it? Kijana yule baada ya kwenda kuangalia kwenye CCTV camera, ndipo wakagundua kweli gari lile lilikuwa limejifunga na mtu ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera, na pia ukajifungua tena mlango ule bila ya mtu yeyote kuwa ndani ya gari lile. Na ndipo kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba ni kweli katika gari lile huenda kulikuwa na mzimu. Tukio hili lilifanikiwa kunaswa kwenye kamera kutokea huko Romania. Siku hiyo ilikuwa ni usiku wa manane. Katika hospitali moja huko Montreal aliletwa binti moja ambaye alikuwa ameshapoteza maisha, na ndipo akampeleka huko Montreal, and then this happened. Picha hiyo ilizua mijadala mingi sana kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda hiyo ni movie, lakini mtu wa posti yeye akasema kwamba CCTV kamera za hapo Montreal ndizo zilizofanikiwa kunasa tukio hili. Na kuna tukio lingine ambalo kuna kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa kwenye gari huku akiwa anapiga selfie. Mara ghafla akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Kijana huyo na ndipo akaamua kuposti picha hii. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo alikuwa anatokea huko hospitalini, mara ghafla pindi alipokuwa anapiga picha kwenye gari lake akashangaa kuona kwenye gari lake kuna mama mmoja ambaye naye kakaa kwenye siti za nyuma, lakini cha ajabu kwenye gari lake hakukuwa na mtu yeyote. Na ndipo kuna nesi mwingine naye alikuwa anapiga picha maeneo ya hapo hospitalini, mara ghafla pembeni yake ikaonekana kulikuwa kuna kiumbe ambaye alikuwa amesimama bila ya mwenyewe kujua kama pembeni yake kuna kiumbe ambaye naye kasimama huku akiwa anaangalia pembeni. Did you see that? Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni kweli picha hizo zimefanikiwa kunasa na majini kwa bahati mbaya. Je, kwa upande wako ni nini unafikiria kuhusu picha hizi? Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anarekodi mazingira ya hapo hospitalini. Mara ghafla kwenye video ile akashangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe wa ajabu, naye alifanikiwa kumnasa. Watch.
Fabiana.
Did you see it? Kwa sababu video ile ilikuwa ina sekunde chache, hivyo ni ngumu kuweza kujua kama alifanikiwa kukinasa, ila kwa sisi ngoja tukuonyeshe. Iko hivi, kwenye video ile kuna nesi mmoja ambaye alikuwa amevaa nguo za blue na kulikuwa kuna kiumbe kingine ambacho kilikuwa kimevaa nguo nyeusi. Kijana huyu anasema kwamba pindi alipokuwa hapo hospitalini hakuweza kuona mtu yeyote ambaye alikuwa amevaa nguo nyeusi, lakini cha ajabu pindi alipokuwa anarekodi akashangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe mwingine naye alikuwa amevaa nguo nyeusi. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kiumbe yule katokea wapi? No one know.
Tukio hili lilifanikiwa kumnasa mlinzi mmoja ambaye alikuwa anafanya malindo katika hospitali hiyo. Siku moja usiku akawa anapita katika chumba cha watu mahututi, mara ghafla CCTV kamera zikafanikiwa kumnasa mlinzi yule anaongea na mtu ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera.
Who is he talking to? Dispatch to 329? Yes, sir. Who are you talking to?
I'm talking to a elderly lady. I saw her walking by the door. She said she's looking for Mr. Green. I think it's Miss Abigail.
Are you sure you're saying Miss Abigail? Like, she's been passed on for 2 years now.
Come again with that, please?
Miss Abigail is, she died 2 years ago.
You mean you can't see the person I'm talking to?
No, there's nobody in front of you at all.
Did you see that? Binti huyu ambaye alikuwa kwenye chumba cha kamera alishangaa kuona mlinzi yule anaongea na mtu ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera, na ndipo akaona ampigie simu amuulize uko unaongea na nani. Cha ajabu, mlinzi yule akasema kwamba yuko anaongea na binti mmoja Miss Abigail, na ndipo binti huyo ambaye alikuwa kwenye chumba cha CCTV kamera akamwambia binti huyo ambaye anajulikana kwa jina la Miss Abigail alishafariki miaka 2 iliyopita. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba alikuwa anaongea na mzimu wa Miss Abigail ama imekuwaje? Ebana, kwa wewe ambaye unafahamu chochote kuhusu haya unaweza kutuambia hapo kwenye comment imekuwaje. Tukio hili lilifanikiwa kupostiwa katika mtandao wa dark web. Siku hiyo ilikuwa ni maeneo ya kanisani mchana kweupe. Mara ghafla akashangaa kuona mambo ya ajabu yanaendelea katika kanisa hilo. Observe. Did you see that? This video is belong to dark web. Baadhi ya watu baada ya kuangalia video hii, wao walisema kwamba video hiyo imefanyiwa CGI, yani 3D, imeeditiwa kwenye kompyuta, na kuna wengine wao wakasema kwamba ni kweli matukio hayo yapo na yanapatikana dark web. Je, kwa upande wako unahisi ni nini kinachoendelea hapa? Maana ukiangalia video hiyo utamwona mama mmoja akiwa anamvunja binti mmoja mifupa ya mgongo. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakufikishia halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, ili siku nyingine usiweze kupitwa na matukio mapya pindi tutakapoyaweka. Basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.